Burna Boy nyimbo zake zote Ulaya anazopiga kwenye mashoko, UEFA, kombe la dunia wapi? Umeona anapiga CD?
Anapiga live.
Anapiga live Davido. Juzi kati hapa kapiga show live au na CD. Akina Wizkid. Kwanza wa Nigeria huwezi kuwapeleka Ulaya wakapiga na CD. Sawa? Wazungu hawaelewi. Sio unanielewa? Na ndio maana juzi ulivyokuja sijui Mwambino sijui aenda kupiga show France, aenda kupiga show wapi?
Nakuelewa?
Hamna anachokifanya sasa. Analukaluka tu, lakini wenzake wakiingia tuna anachokifanya. Kwa hiyo mziki wa live ndio mziki wa biashara na ndio mziki wa hela duniani. Hizi CD hizo kurukaruka kama Masai wengine hawaelewi. Bichi nakimbia kama mnanda. Watu hawaelewi. Watu wanataka kimoja baada ya kingine sauti isikike. Sawa? Iko hivyo. Kuimba live si ndio bana? Kwanza hiyo ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Iko ni kipaji lili kutoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Umesoma sijui? Kuimba live. Alafu kuimba na CD ni kitu kingi.
Mwingine.
Diamond kuimba live hawezi. Sawa? Kwa lazima atetewe na watu ambao anawapa mshahara. Umenisoma sijui? Lakini Alikiba sio bana ni msanii ambaye anaimba live, anapiga na CD, yaani anafanya kila kitu. Na ndio msanii ambaye sasa hivi tunamtegemea kwa kuimba live. Kibongo bongo mimi kunyanzia kwa bana mimi nakuwekea Alikiba hapo na Harmonize. Kidogo nasubutu kufanya hicho kitu. Umesoma sijui? Kwa hiyo kuna utofauti kati ya live na CD. Alikiba sio mtu wa CD mara kwa mara. Kile ni kipaji kutoka kwa Allah. Na ndio maana ame maintain mwaka wa 20, huu ukiisha mwaka wa 21. Nani kafanya? Wasanii wenu wote wamepotea mpaka sasa hivi wanakula madawa huko. Wengine wanakula bange. Umesoma sijui? Hawana nuru. Umesoma sijui? Kuna wasanii wengi nikianza kuorodhesha hapa mpaka naonea huruma wengine washikaji zangu. Hivi Pasha na Alikiba walikuwa wanapiga ngoma pamoja?
Pasha na Alikiba. Walikuwa na ukaribu fulani.
Ah, sio karibu. Yaani mimi na bato lao lile. Si lilikuwepo kipindi kile?
Yeah.
Mr. Blue, akina Mr. Nice, akina ndo yule sije Dulayo, yuko wapi Dulayo?
Wote.
Dulayo sasa hivi ukimwona unamkimbia. Midomo yote imekatika. Umesoma sijui? Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Umesoma sijui? Lazima tuambiane ukweli. Alikiba atakuwa aheshimiwe. Tumpe heshima yake bro. Sawa? Yaani Alikiba ni dunia nyingine, labda nikwambie hivyo. Na ukitaka kujua Alikiba ni dunia nyingine, uone ulivyomletea Figisu Trace.
Alikiba ni
Angevunja ile kodi pale. Subiri hiyo kendo tarehe 19, tarehe 19.
19.
Wewe subiri uone Alikiba anataka kufanya kitu gani. Ndio utajua kabisa hapa kibongo bongo msanii anajua kuimba live ni yupi. Kwa hiyo huyo akina sijui akina Liza, sijui akina nani, akina nani, kumtetea bosi wao ni issue ya kawaida. Lakini Diamond kuimba live hawezi, kwani huo ni uongo? Hawezi kabisa. Live umwekee pale live yale mabati mabati yale. Anapita kushoto kulia. Umesema sijui. Kwa hiyo vitu ni uwezo wa mtu binafsi. You know what I'm saying? Kwa hiyo Alikiba ana uwezo kufanya hicho kitu. Banana Zorro mtaalamu wa live, sawa? Na huyu mtoto huyu wa THT nani?
Barnaba.
Barnaba. Barnaba mkali kabisa wa hizo kazi. Umesoma sijui? Lazima tuambiane ukweli. Kuna wasanii ambao ndugu yangu akikaa live pale mwenyewe anapenda, utoki ujue. Sawa, sijui Mbosso anajua kuimba live. Tena Mbosso hapo mweke Mbosso hapo mweke na boss wake pale Diamond. Diamond anakalishwa na Mbosso kwa live. Yaani kwa kupiga ile live keyboard kata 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 ile. Mbosso mtamu. Lakini lazima tuambiane ukweli, mziki wa live band, sawa bana, ndo mziki ambao wazungu wanaofili miaka yote duniani hadi Afrika. Sawa bana? Yes, kwa sababu pale ukifika kuna kila kitu bro.
Yeah, sure.
Umeelewa sijui? Yes. Wewe umeona mara mwisho jamaa yenu ameenda kupiga show usiku wa kafu. Kaluka luka kama Masai pale. Oh my ya, oh my ya. Blaza, hutaki kuluka luka hapo. Sawa? Tunataka upige vitu konki. Umeelewa sijui? Yaani fanya kitu ambacho kinachoeleweka. Kama uwezi basi jiandae hata kwa mwezi mzima. Au sio bana? Yeah, unafanya mazoezi. Msoma unajua mazoezi nayo yanakusaidia?
Nakusaidia.
Yanakusaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu kunyeza swali lako kuhusu eti CD na live ipi inapendwa. Live brother ndo kila kitu. Wewe umeona Ulaya watu wanaluka luka kama vioo au kama Masai. Ulaya unakuta mzungu yuko kule ameshika keyboard, mwingine hapa ameshika kinanda, mwingine hapa ameshika nini, mwingine anapiga piga hivi, msanii yuko kule anaimba. Burna Boy Alikiba kaanza kuimba muziki, Alikiba yuko mtu mdogo sana. Unasoma? Kama sikosea na miaka labda 15, kama sikosei 16 kwa kipindi kile au 17. Unasoma sio? Lakini mwanamuziki vile vile ame maintain game yake mpaka hatua hii hapa tunavyozungumza. Si ndio bana? Wamekuja watu wameondoka, wamekuja watu wameondoka, wamekuja watu wameondoka, wamekuja wasanii wameondoka, wamekuja underground, ma legend nani, wote wamepotea. Lakini Alikiba bado anastiki kwenye nafasi yake ile. Hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempa mshikamano kwenye mikono yake. Lakini mwisho wa siku ningiwashauri vile vile wasanii, sawa bana, wapambane kama Alikiba. Sawa? Alikiba amepitia vitu vingi sana, manyanyaso, Kuongelewa kelele, sijui hivi, sijui hivi. Juzi kati hapa tumekuja kusikia sijui anabinya pua, sijui umeelewa, sijui. Lakini mimi sijamwona Alikiba anakaa kwenye media akajibu hiyo. Kwa sababu yeye anaamini nikifanya hichi kitu kizuri, mafans wangu ni hao, watakipokea, watakisikiliza, biashara imeisha. Nasoma. Na kila msanii huaga na mafans wake, si ndio bana? Kwa hiyo kwangu mimi Alikiba shout out, na wasanii wote ambao wanaamini kabisa wanataka kupitia njia za Alikiba, wanatakiwa wawe na maono. Game inahitaji heshima, game inahitaji nidhamu, game inahitaji uvumilivu, sawa bana, na subra na kumwomba Mungu. Full stop. Tofauti na hapo, tunaona wameshaondoka hapa. Kina Dudu Baya wako wapi? Wanapiga piga kelele kama mimi. Yaani baada ya kutoka kwenye usanii na wao wamekuwa nani? Umeelewa sijui? Mr Nice iko wapi? Umeelewa? Akina nani hawa? Akina Dul Sax kama hivi tunawasikia. Tena Dul Sax kidogo na maintain game akina Mr. Abdul, maana tunawasikia mpaka kesho. Lakini kuna wasanii hapa huwasikii. Mmesoma akina Mbidogi, sijui unanielewa sijui. Akina Matonya, tena ile Matonya namuona chaka tuchaka mara kwa mara. Sawa bana, anaingia kwenye vitu fulani vya mezi. Ila Mbidogi, unajua yani kuna wasanii akina Zedianto, au sio bana? Kuna wasanii wengi sana ambao Alikiba alishaanza nao, si ndio bana? Na ameshawapita mpaka leo hii. Wao mpaka sasa hivi wengine tena hata chakula chao inakuwaga shida. Unasoma sijui. Kwa hiyo kama una heshima, nidhamu, busara, kutojali, kumwomba Mungu, subira, huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo Alikiba kwangu mimi kongole kwa alichokifanya. Namkubali sana huyu jamaa. Na muziki wake ninausikiliza vile vile. Yes.
Alright, msanii ku maintain katika miaka 20 katika game sio kitu kidogo, manager. Pengine kwamba Alikiba anazidi nini wasanii wengine hao?
Nimetoka kuzungumza hapo. Kwanza Alikiba ni mcha Mungu. Sawa? Ana heshima na game ya Bongo Flava. Afa anamheshimu mkubwa na mdogo. Sawa? Mimi sijamwona Alikiba amekaa kwenye media anaanza kugombana na watu. Sawa? Sijamwona Alikiba amekaa kwenye media anaanza kuwadisi wasanii. Sisi unanielewa? Umeelewa? Alikiba anashirikiana na wasanii wa chini mpaka wakati mpaka wa juu. Umeelewa sijui? Na ndio maana wasanii wengi wamefeli kufika hapa. Ndio maana yeye amefika. Kwa sababu kama kweli wewe ni mpambanaji katika maisha, Mwenyezi Mungu atakuonesha njia. Si ndio? Kama kweli unamwomba Mungu, Mwenyezi Mungu basi atakushika mkono. Umesema sijui? Kama kweli wewe una heshima na subira na kuheshimu wanadamu wenzako ambao Mwenyezi Mungu ndo kawaumba, basi Mwenyezi Mungu lazima akutoboleshe kwenye maisha. Huna roho mbaya. Sawa bana? Unashughulika kwenye sekta tofauti tofauti na vijana wenzako au na wasanii wenzako, jamii za nje ya muziki. Umesoma sijui? Kwa hiyo Alikiba kwangu mimi naweza nikasema ni msanii bora wa kipindi chote, kwa sababu kuna msanii mzuri alafu kuna ubora. Alikiba ni bora wa kipindi chote, ndio maana ame-maintain miaka 20 kwenye game. Hivyo.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana kuhusiana na swala la msanii wa live na msanii wa studio. So far na wewe uliona kabisa, na pia alizungumzia pia Alikiba kwamba mtu ambaye alimsababisha yeye kuweza kupenda kuimba live